Ikipekuliwa siku ya tarehe fulani mwaka fulani alifanya nini, ikutikane angalau hii umefanya vyema. Lugha ya kitendo siku inakuambia fa innani lan auda ilaika ila an taquma saa, fanya vizuri nikiwepo mimi nikushuhudie kwa wema, kwa sababu mimi nikiondoka ninaondoka na ulichokifanya na sitorudi tena kwako mpaka kiyama kitakuja. Kwa hiyo ndo maana Mtume akasema siku mpya. Kila siku inayokuja duniani haifanani na siku nyingine kama hiyo iliyotangulia au inakuja. Kwa hiyo akaapa Allah kwa hikma hiyo. Kama ni mwenye kufahamu, mtu anafahamu umuhimu na thamani ya wakati wake na jinsi gani autumie. Wama khalaqa dhakara wal untha, alipotumia kiapo hiki cha kwamba yeye wama khalaqa dhakara wal untha, na muapa aliyeumba kidume na kike kila kitu, alichokiapia sasa, inna sa'yakum la shatta, munapitiwa na usiku na mchana na mnazaliana kwa kuwa mko wanaume na wanawake, mnakuja hapo duniani ili mtende mnachotenda, lakini utendaji wenu unatofautiana. Tofauti kubwa ni kwamba tumegawanyika makundi mawili baina ya imani na kufru. Lakini neno alilotumia la shata, neno shata ni tofauti inayogawanyika gawanyika mara nyingi. Kasema pia Mwenyezi Mungu kulitumia neno hili kwenye suratu Zilzala, yaumaidhin, hiyo siku ya kiyama mnayoambiwa hiyo mtarudi, yasduru nasu ashtatan, watu watapangwa makundi mengi kwa mujibu wa sifa zao na tabia zao zinazofanana. Walioondoka duniani wana sifa ya kusali usiku, qaimuna billaili, hebu wakusanye pale. Sifa yao kubwa ni hawa wasimamaji wa usiku, wanakaa kundi lao. Wengine wameondoka duniani wana sifa ya kufunga sana baada ya faradhi na sunna, wameondoka na jina la asaimun. Wale waliokuwa na sifa ya kufunga wakusanye pale. Wengine wameondoka duniani wao jina lao waliloondokea nalo duniani walevi, ingawaje na makosa mengine wanayo, lakini huwa mtu ana jambo linalompa jina, sifa ambayo inakuwa ndo jina lake. Walevi wakusanye pale, wazinifu wote waweke hapa. Mnaona eh? Hiyo ndo maana ya ashtatan, kwa sababu hukumu yao kwa mujibu wa kosa lao itafanana, shitaka lao litakuwa limewakusanya wengi kwa sifa yao. Kwa hiyo inna sa'yakum la shatta, mupo duniani mnatenda mambo mbalimbali, lakini mmetofautiana tofautiana tofautiana. Tofauti kubwa ni kufru na imani. Wengine mmeamini, wengine mmekufuru. Lakini kwenye imani na matendo mazuri wanatofautiana watu kwenye utendaji, na kwenye kufru na makosa wanatofautiana watu kwenye kukosea. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilusra wama yughni anhu maluhu idha taradda. Ama wale ambao watajitahidi kutoa katika neema nilizowapa, wakazitoa kwa kuzitumia kwenye njia za kheri ninazoridhika nazo, wataka wakakaa kwenye tabia ya uchamungu, wakanitahadhari sana mimi yale ninayotaka ndio walionifanyia. Takwa, maana tumesema mara nyingi, ni tabia njema ya kukaa katika utaratibu anaoridhia Mola wetu. Hiyo ndo takwa. Kwa hiyo atakayejilazimisha kutoa neema nilizompa kazitumia vizuri, kajilazimisha kuwa na tabia njema, akawa mcha Mungu, mimi nikapendezewa naye. Wasaddaqa bil husna, akawa yuko active kufanya mambo mazuri ambayo atakapoyafanya ujira wake utakuwa mkubwa, yale ya kulipwa kayatekeleza ili yalipwe. Tunafahamiana au ninapiga kelele peke yangu? Mmechoka eh? Haya. Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye ata, anatoa yeye vile ninavyompa, anatoa kwa kupita taratibu nilizompangia. Wataka, kawa na tabia nzuri nimeipenda, niliyoitaka mimi, kawa mcha Mungu. Wasaddaqa bilhusna, atasdiqu shay maana yake ni kuimplement, wanasema watu. Yale ni mazuri niliyoyatangaza kayakubali na kayatekeleza. Wengine si mazuri hapo hawayataki, wanayawacha. Huyu kayasadikisha kwa vitendo, kayafanya. Atakayefanya hivi, fasanuyasiruhu lilyusra, Tutamrahisishia huyu haya kwake ayatende kwa wepesi. Kuna kitu nataka nije nikumbushe baadaye, msighafilike wala msiondoke kimawazo. Zingatieni aya zilivyokuja. Fa amma man ata wattaqa wasaddaqa bil husna fasanuyasiruhu lilyusra, atakayetoa akamcha Mungu akayasadikisha yale mazuri kwa kuyatekeleza, nitamrahisishia. Mnanifahamu eh? Wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bil husna fasanuyasiruhu lilusra, atakayetoa akamcha Mungu na akayatekeleza mambo mema, nitamrahisishia iwe ni wepesi kwake. Yote hayo yatakuwa ni mepesi, atafanya huku roho yake inapenda. Lakini atakayekuwa bakhili akajitosheleza kwamba akili yake mwenyewe inamtosha, akawa yale mazuri kayakadhibisha, nitamrahisishia naye hayo magumu mazito ya kumpeleka motoni. Hizi ni sifa mbili, sifa za watu wema na tabia zao, na sifa za watu wabaya na tabia zao. Allah kazigawa. Lakini jambo moja nilosema nitalikumbusha, angalia, katanguliza majukumu na uwajibikaji kwa watu wenyewe, kwa sababu kawapa akili, kawapa uhuru, kawapa khiari na muongozo wanao, akawaachia kazi kwenu, fanyeni na mimi naangalia. Kwa hiyo man ata ni suala lililotegemezwa kwa watu wenyewe, atakayeweza kutoa, mimi nishakupa, sasa nakwambia toa na wewe, atakayeweza au atakayetaka au atakayependa kutoa. Wataka, na atakayependa kujilazimisha tabia njema ya uchamungu yeye mwenyewe, maana kaachiwa yeye hilo jambo sasa. Wasadaka bilhusna, na atakayeyasadikisha mazuri akawa ni mwepesi, anapenda kuyatekeleza hayo, Mungu yeye anayaangalia kutoka kwenu. Atakayetaka hayo yeye kajiweka mwisho. Umefahamu eh? Asema nitakayemuona anakwenda huku, fasanuyasiruhu lilyusra, tutamrahisishia ayatende haya kwa wepesi. Ni magumu mazito, lakini inaangaliwa kwanza jitihada yako, maamuzi yako. Wewe ushajulishwa kheri na shari, motoni na peponi, unapenda wapi? Mi napenda niende peponi, lakini kugumu, lakini ninajitahidi. Sasa wewe ukijitahidi kwenda, asema akishaangalia hobi yako, decision yako, yeye atakurahisishia. Huyu mja wangu anapenda kwenda huku, basi vile vigumu atakuepesishia. Na huyu ambaye ana sifa kinyume na huyu bakhila, huyu sikaambiwa ata, katoa, huyu bakhila, kabahilia. Mbahili ni mtu ambaye hatoi. Huyu katoa, huyu hatoi. Mwenyewe hajaambiwa abahilie, hajaambiwa asitoe, hajaambiwa abanie, mwenyewe kaamua awe mbakhili. Kesha pewa agizo tayari, huyu nakupa hichi, lakini ndani yake mna fungu maalum la waja wangu, uwape fungu lao, haki yao utoe humo. Yeye bakhila kabakhilia. Halafu anaambiwa kwamba nimeleta muongozo, fa imma yatiyannakum minni huda faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Munakwenda duniani, lakini atakayepata muongozo unaotoka kwangu, atakayeukubali akautumia, hatokuwa na hofu siku ya kurejea wala hahuzuniki. Muongozo upo, watu wamepewa, lakini wengine wanaukataa, wanabaki wamejitosheleza, akili zao zinawatosha. Mtu anajisifia yeye profesa, yeye dokta, yeye nani hasa, anaona yeye msomi sana, ana akili nyingi sana, mwenyewe inatosha kujipangia muongozo. Hayo ya kutoka kwa Mungu wenu mimi hayanihusu, sina habari nayo, si lazima kwangu. Mustaghni ni mtu ambaye mwenye kujivuna, akaona mambo yote anayaendesha mwenyewe, hahitaji hata muongozo wa Mungu. Sasa atakayekuwa na sifa hiyo, Mungu hajamuamrisha mtu awe hivyo, lakini anayejilazimisha kuwa hivi, Mungu hamlazimishi kumrudisha kwenye fomu, atamuacha. Anamwangalia tu, huyu anapenda kwenda wapi? Anapenda haya huku, sawa, lakini mimi maagizo yangu yashafika na akili nimempa, maandalizi mazuri kimaumbile nishamwambia, nishamfanyia huyu, lakini anapenda kwenda kushoto, sawa, basi mwacha aende. Na la tatu, wakadhaba bilhusna, huyu sadaka katekeleza, huyu kadhaba kakataa.
Mazuri yote yaliyoahidiwa haya yana thawabu, haya yatakupeleka peponi, huyu yeye kayakataa. Sasa yeye akikataa afanyweje? Allah anasema fasanuyasiruhu lilusra, tutamrahisishia na yeye huko alikotaka. Magumu mazito kwake ndo yatakuwa mepesi. Sasa kuna mwingine maskini, pato lake ni la kutwa tu, hakiba yake ni ndogo sana anayoweka, lakini katika hiyo hakiba ndogo akiona kuna jambo la kheri anachomoa ile ile hakiba yake ndogo kidogo, naye akatoa sadaka, kama Mtume alivyosema, walau bishiqi tamra, hata japo kwa nusu ya tende, toa basi sadaka. Una kokwa yako moja tu ya tende, magharibi wakati wa kufuturu, mwenzako hana yeye cha kufungulia, basi asema basi tugawane, ukaipasua wewe ukala nusu na yeye ukampa nusu. Wallahi wewe una sadaka kubwa sana umetoa kumfuturisha alofunga. Lakini mwingine bakhili, yeye ana mabilioni, hatoi kwenye njia za kheri, anatumia, si kama hatumii huyu anaitwa bakhili na Mungu, si kama huwa hatumii, anatumia, lakini anatumia kwenye fujo tu. Bakhili kwamba kule kwenye kheri yake yeye mwenyewe pia hataki kwenda kule, kuambiwa hichi nimekupamia sio chako nakupangia matumizi, hataki kudhibitiwa, anakuwa akaitwa bakhili. Kwa hiyo atakayekuwa na sifa hizo Allah anasema atamwachia. Hikma yake ni kwamba kwenye sura ya 4 Allah amesema man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, mtu yeyote anayekwenda kinyume na muongozo wa mjumbe wangu niliyemtuma, anamkataa mjumbe wangu kumfuata hali ya kuwa uongofu umeshambainikia, keshaambiwa mazuri ni yepi, mabaya ni yepi, yeye kachagua yale mabaya ndo aliyoyapenda. Wayatabi ghaira sabili almu'minin, maisha yake anayoishi akawa anawafuata watu sio wale walioamini. Njia anayokwenda yeye huyu mtu sio njia wanayokwenda waumini walioongoka. Allah anasema anapomwona mtu anafanya hivyo, umagharibi umemkolea zaidi kuliko dini yake, mambo ya kisasa yeye anamvutia zaidi kuliko ya dini yake. Anasema mtu kama huyu simlazimishi kurudi kwenye dini kwa nguvu. Nuwalihi ma tawalla, nitamuelekeza huko huko alikoelekea mwenyewe. Shindo kataka kenda kwenda njia ya kushoto, mie sinshamfahamisha hii mbaya, bado anang'ang'ania. Kwa sasa duniani situmii nguvu mimi kumlazimisha mtu lazima akae kwenye Uislamu, lazima afanye mema. La, situmii nguvu. Nuwalihi ma tawalla, nitamwacha aelekea alikoelekea mwenyewe, lakini hatima yake wanuslihi jahannam, mwisho tutakuja kumtia kwenye moto wa jahannam. Wasaat masira, na mtu kuishia kwenye jahannam ni mafikio mabaya sana. Kwa hiyo freedom, uhuru tumepewa. Wewe hapo ulipo uko huru kufanya lolote utakalo. Ukisema mie sifungi wakati vyakula vyangu navyo, sawa. Mie dogodogo siwachi, basi sawa. Mie mwanamume bwana, na mwingine akasema mie mwanamke, sawa. Instructions zilizopo, wala taqrabu zina, wala tadhalamu, wala hivi wala hivi. Wewe usisikilize chochote, fanya utakacho kwa hapa duniani kitakuwa. Lakini Allah anazungumza kwamba wako watu wenye akili, wanajua wako hapa kwa kujaribiwa, wanajua mitihani ina matatizo ya mafumbo mafumbo, huenda ukaona jawabu nzuri, kumbe ndiyo mbaya, utakosea. Walladhina yakhshawna rabbahum, wale watu wote watakaokuwa na akili, wapo duniani lakini wakawa wanaogopa matokeo mabaya kwa Mola wao. Lahum maghfiratun, kwa ile jitihada yao ya kuogopa na kujilazimisha kwenda kwenye mazuri yatakiwayo, watapata msamaha kutoka kwa Mola wao kwa pale watakapokosea kosea. Wa ajrun kabir, na yale mazuri waliopatia basi watakuta yamewekewa ujira mkubwa, maana ujira una na nyongeza ndani yake. Kutokana na muda, inshallah dakika zimekwenda sana, tutakuja kumalizia aya yetu hii kesho. Ujira mkubwa kwa watu walioamini na kusamehewa makosa yao kukoje, kwa nini wasamehewe, na kwa nini makafiri wengine wanafanya mema wao wasilipwe hata kidogo mema yao. Kesho tutatoa ufafanuzi wake kabla ya kuingia aya nyingine insha Allah. Walilladhina kafaru birabbihim, aya inasema Innal ladhina amanu, innal ladhina yakhshawna rabbahum, hakika ya watu wanaomuogopa Mola wao. Leo duniani wanamuogopa, wanatahadhari naye. Lahum maghfiratun wa ajrun kabir, pana msamaha kwa pale watakapokosea kibinadamu na ujira mkubwa watakuta kwa mazuri yao walioyafanya. Allah atakabali mazuri yetu tunayoyafanya, atuwepesishie kuyajua mengine yenye manufaa na iwe ni wepesi kwetu kuyafuata, na pia atutambulishe yale mabaya yenye madhara nasi na atupe uwezo wa kuepukana nayo. Apambe tabia zetu njema katika dunia, muda wetu wa kuishi ukimalizika, aondoe roho zetu hali ya kuwa karidhika nasi, na siku ya mjumuiko mkuu akatukusanyishe kwenye makundi ya waja wake waliokuwa wema. Wazakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lamu wa fahimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bittaqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim wa matti'na bin nazari ila wajhikal karim waj'alna minal ladhina tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im wakhtim lana bis-sa'adati minka ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hadina almuhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadhihi.